Bwana Yesu asifiwe. Natumai tu wazima buheri wa afya ndani ya Kristo Yesu, na Bwana ametupa nafasi nyingine ya kupokea neno lake jinsi lilivyo. Asante kwa ambaye amesoma kwa ajili ya kupata kuelewa kwa lugha ambayo twaweza ifahamu. Na ningependa tena kusoma Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 11. Nitasoma kwa Kiswahili ndiposa tuanze. Biblia inasema hivi: kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kudhubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Kabla niweze kuanza, naomba ujiunge pamoja nami kuomba. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuabudu na kusema ni asante kwa nafasi ambao unatupa Bwana kupokea neno lako jinsi lilivyo na unavyonena nasi siku ya leo. Nimesimama uweponi mwako, uweponi mwa kanisa lako, nikiomba kwamba Bwana utanitumia tu kama chombo cha kupasa sauti yako kwa utukufu wa jina lako. Tuomba kwamba Bwana Roho wako atatufunulia neno lako jinsi lilivyo, tutalipokea na litakuwa la maana na la kutujenga katika imani yetu tunapokutambua na tunapojua upendo wako jinsi ulivyo, upendo wa kipekee kwa ajili ya maisha yetu, tunapozidi kukuabudu na kukutumikia. Tunasema ni asante, tuongoze kuwa pamoja nasi, nena nasi, kwa maana kama twasikia, kwa maana sisi ni watoto wako. Twakushukuru ndani yako Kristo Yesu uliye Bwana na Mwokozi, twasema asante. Amina. Mada ya siku ya leo ambao tutakuwa na nenea ni upendo wa Mungu wa ajabu. Upendo wa Mungu wa ajabu. Na haswa tunapozingatia jinsi mstari wa 8 ambavyo umesema jinsi Mungu anavyoonyesha upendo wake kwa kupitia mwanae pale msalabani. Najua upendo ni jambo ambalo ni la msingi sana katika maisha ya wanadamu, kwa maana huwa unapokuwa na huu upendo unatuonyesha zaidi jinsi ya kuishi pamoja, jinsi ya kufanya kazi kwa pamoja, jinsi ya kuweza kushukuru kwa yale ambao Bwana ametupa katika maisha yetu, tukaweze kushiriki pamoja. Na hivyo tunapoangalia neno upendo lina maana tofauti, lina maana nyingi katika ulimwengu huu. Tunapoangalia kuna upendo ambao huwa ni unaonekana kwa mzazi kwa mtoto, kuna upendo ambao unaonekana kwa mzazi na mzazi, kuna upendo ambao unaonekana kwa ndugu na ndugu, upendo pia ambao huonekana kwa ndugu ambaye anakusudia kuoa dada. Na anajua kwamba tunaponenea kuhusu upendo kuna mambo mengi ambao yanakuja katika mafikra yetu, lakini upendo ambao ningependa kuuleta na kufunua kwetu ni upendo wa kipekee, upendo wa ajabu, upendo ambao hauwezi elezeka kwa lugha ya mahusiano ya mwanadamu. Na hivyo nafasi hii ingependa tukaweze kuingia katika neno mahali ambapo nimesoma, ambao ni kitabu cha Warumi, kimeandikwa na mtumishi Paulo, na anakusudia mambo mengi anapoandika hiki kitabu. Yoandika kwanza akizingatia kuelimisha watu kuhusu kuelewa uhusiano wao na Mungu na doktronia ambazo zinawasaidia kujielewa wao ni kina nani na jinsi watakavyohusiana na Mungu na ambayo Mungu anafanya katika maisha yao. Na pia yuwapata nafasi kuanzia fungu la 12 kuendelea mbele Kuonyesha jinsi ya kuishi uhusiano mwema na kuishi katika mafundisho ambayo amefundisha, ndiposa tukaweze kumpendeza Mungu na kuishi katika uhusiano mwema tunapompenda Mungu zaidi na tunapoonyesha upendo huo jinsi tunavyonena na kuhusiana na wanadamu. Na hivyo mahali ambapo tumesoma kuna tumezungumzia kuhusu upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ambao ni wa ajabu. Kwa nini natumia upendo ambao ni wa ajabu? Kwa sababu ni upendo ambao unaonyeshwa watu ambao hawastahili, unaonyeshwa watu ambao wako mbali na Mungu, unaonyeshwa watu ambao hawana uwezo wa kuweza kufanya Mungu awapende. Ndiyo maana tunasema ni upendo wa ajabu. Katika hiyo sura ambazo zimepita, sura ya kwanza hadi la 4, Paulo endelea kutilia mkazo jambo hili la kwamba watu wote hawana uwezo wa kumpenda Mungu, ama watu wote wamepungukiwa na kupenda na kuwa watu ambao wanaweza penda Mungu na ambao wanaweza kufurahisha Mungu katika maisha yao. Na pia anapotilia neno hili mkazo, yaonyesha kwamba hakuna mtu ambaye ni mwema, hakuna mtu ambaye ni mzuri. Na ndiyo maana sura ya 6, sura ya 3 mstari wa 23 anasema, kwa maana watu wote wameanguka na wamepungukiwa na utukufu wake Mungu. Na anasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni katika sura ya 6 mstari wa 23. Lakini sasa tunaangalia sura ya 5, tunapoona jinsi upendo wa Mungu jinsi ulivyo, hatua ambayo Mungu alichukua kwa ajili ya kutuvuta karibu naye, kutuleta karibu uweponi mwake, ndiposa tukampendeze na tukaishi kwa ushirikiano na ushirika mwema pamoja naye. Na hivyo mstari wa 6 Biblia inasema, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa hivyo yuanzia na kutuelezea jinsi Kristo Yesu alipotukaribia ama alivyokuja kwa ajili ya kufanya upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Na hivyo upendo wa Mungu wa ajabu, jambo la kwanza tunapoangalia katika mstari huo wa 6 ni upendo tusiostahili. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo tusiostahili. Biblia imesema ya kwamba wakati ambao hatukuwa na nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili. Kristo alikufa. Kumaanisha kuna jinsi tulivyokuwa, kuna jinsi tulivyokuwa twaishi. Na Paulo yuaelezea kwa upendo mkuu wa ajabu wa Mungu, upendo ambao tusiostahili, yuatuelezea sisi tulikuwa katika hali gani. Na yuasema Mungu kwa upendo wake mkuu wa ajabu, Kristo akaingia duniani kwa ajili ya kututafuta mimi na wewe, ndiposa tupate kupatanishwa naye Kristo Yesu. Na anasema alitupenda tukiwa hatuna nguvu. Twaelewa mtu ambaye hana nguvu ni mtu ambaye hajiwezi. Mtu ambaye hana nguvu ni mtu ambaye ni mgonjwa. Mtu ambaye hana nguvu ni mtu hata hawezi jisimamisha, na kuna jambo lolote ambalo anaweza jifanyia kwa yeye mwenyewe kuweza kujishughulikia katika maisha. Na hivyo hiyo ndiyo hali ambayo tulikuwa. Biblia inasema kwa maana hapo, msisahau hili neno kwa maana, kwa sababu yazungumzia jinsi tulivyokuwa kabla Kristo Yesu kukuja. Yuasema Kristo alikufa kwa ajili ya wao wasio na nguvu. Kwa maana hapo tulikuwa hatuna nguvu. Hatukuwa na nguvu za kujisaidia sisi. Hatukuwa na nguvu za kuweza kufikia kupata uzima wa milele. Ingekuwa ni tunao uwezo ama tungekuwa tuna hiyo nguvu, Kristo Yesu hangekuja. Lakini Kristo Yesu yuakuja kwa sababu walitazama na kuona ya kwamba mwanadamu hana nguvu, hana uwezo wa kujiokoa kutoka mnaso ama mtego wa Ibilisi ama kutokana na hali yake ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Biblia inasema wakati ulipotimia. Jambo hili wakati ulipotimia, najua tunapoelewa neno wakati tunazungumzia kuhusu saa, lakini tunaposema ulipotimia, Paulo yuna mawazo ya kutufunulia kwamba sio wakati ambao labda ni saa ama Jumapili ama siku fulani ama mwezi fulani, lakini wazungumzia katika kipindi halisi cha Mungu kilipowadia. Anasema Kristo akafanya nini? Akafa. Kristo alikufa. Kumaanisha kwamba Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya kututafuta sisi. Biblia inasema mstari wa 6, kwa ajili Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Watu ambao ni waovu. Kitu ambacho ni kiovu ni kitu ambacho sio kitu kizuri. Watu waovu ni watu ambao hawana uzuri ndani yao. Watu waovu ni watu ambao hakuna kitu mzuri ambao wanaweza furahiwa ama kupendwa kwa sababu yao. Kwa hivyo waovu ni hali ambayo tulikuwa kabla tumjue Kristo Yesu, kabla Kristo Yesu aje kututafuta sisi na kutubadilisha. Kwa hivyo wakati anapozungumzia kuhusu waovu ni jinsi mimi na wewe tulivyokuwa kabla Kristo Yesu. Na anasema kwa ajili ya waovu. Kwa hivyo Kristo Yesu hakukufa kwa ajili ya wanadamu. Kristo Yesu hakukufa, Kristo hakukufa kwa ajili ya walio haki ama watu ambao ni wazuri ama watu ambao ni wema, kwa sababu Biblia imetuambia kwamba hakuna yeyote ambaye alikuwa mwema. Wote wanadamu wamepungukiwa na utukufu wake Mungu. Kumbuka Adamu na Hawa pale shamba la Edeni, bustani Edeni. Wakati Hawa alikula lile tunda ambalo alikuwa amekatazwa na Mungu asile mti ule wakati, tunda la mti wakati. Lakini shetani kwa mfano wa nyoka akamjia Hawa na akamwambia kwamba mbona mliambiwa msikule, mkikula hili tunda mtajua mema na mabaya. Na walipokula ndio twaona kwamba dhambi ikaingia duniani, kwa sababu hawakumtii Mungu, hawakutii sauti ya Mungu, hawakutii maagizo ya Mungu kuhusu msikule ule mti wakati. Na hivyo ndivyo dhambi iliingia ulimwenguni. Yeyote azaliwaye, yeyote ambaye hajakiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yungali yuaishi katika dhambi, yungali ghadhabu ya Mungu iko juu yake, na ameamuriwa kukufa ama kifo cha milele, mauti ya milele na milele, kutokuwa katika uwepo wa Bwana milele na milele, mpaka wakati atakapokiri Kristo Yesu. Yeyote akirie Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yuamuondoa katika hali ya kutokuwa na nguvu na katika hali ya kutokuwa muovu na kumhesabia haki. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema kwa ajili ya waovu. Hilo neno kwa ajili kwa kizungu ndiyo inasema for. Ni neno fupi lakini lina uzito sana jinsi Paulo anavyolitumia pale. Kwa ajili, kumaanisha hakukuja tu kwa wanyama. Kristo hakukufa kwa ajili ya wanyama ama kwa ajili ya dunia ambayo haina chochote, bali ni kwa sababu ya waovu ambao wanaishi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na waovu walikuwa nani? Waovu walikuwa sisi katika hali yetu ya dhambi. Mstari wa 8, Biblia inasema bali, tushukuru Mungu kwa hilo neno bali.
Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hivyo upendo tusiostahili, alitupenda tukiwa hatuna nguvu, alitupenda tukiwa waovu, alitupenda tungali wenye dhambi. Alitupenda tungali wenye dhambi. Yaani tunamkosea Mungu, hatustahili, hatumpendezi, twatenda kinyume na njia zake, twatenda kinyume na anavyonena nasi. Tulikuwa watu ambao hawakuwa wanatii sauti ya Mungu. Na hivyo ndio anasema alitupenda tukiwa bado hatumtii. Alitupenda bado tukiwa wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu wa ajabu, atupenda tukiwa hatustahili. Ni upendo ambao hustahili. Biblia imesema Yesu Kristo, mstari wa 8, kwa kuwa Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Yetu ni kina nani? Yetu ni sisi. Sisi tunaosikia hata ujumbe huu. Alikufa kwa ajili yetu. Yetu sasa ambao ni Wakristo kwa wakati huu, ambao kabla tumjue yeye tulikuwa wenye dhambi. Mstari wa 10 nao anasema hivi. Wacha tuone jinsi tulivyokuwa. Tumejua kwamba tulikuwa tuna nguvu, tulikuwa watu waovu, tulikuwa watu ambao ni wenye dhambi. Mstari wa 10 nao unasema tulikuwa nani hapa? Mstari wa 10 unasema, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui, tulikuwa adui wa Mungu. Hatukuwa marafiki wa Mungu. Kwa wakati huu ndani ya Kristo, kwa sababu tumefanywa kutokuwa adui tukawa marafiki wa Mungu. Biblia inatuambia kwamba wakati huo kabla Yesu Kristo tulikuwa adui wa Mungu. Najua tunaelewa neno adui. Adui si mtu ambaye ni mzuri. Ukisikia mtu amekwambia yeye ni adui yako, unajua hapa huyu ni mtu ambaye hawezi nitakia mema, ni mtu ambaye hawezi nipenda, ni mtu ambaye hawezi simama na mimi, ni mtu ambaye hawezi niombea, ni mtu ambaye hawezi nishughulikia ama kufanya chochote kinachohusiana na maisha yangu. Tulikuwa adui wake. Paulo yuatufunulia nini? Jinsi Mungu alivyoonyesha upendo wake pale msalabani. Ya kwamba upendo wa Mungu ni wa ajabu, kwa sababu ni upendo sisi hatukuwa tunastahili. Ni upendo tusiostahili, kwa sababu jinsi tulivyokuwa hatungependeka, hatungestahili. Tulikuwa hatuna nguvu, tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa waovu, tulikuwa adui. Lakini ndani ya Kristo Yesu, kwa ajili yetu sisi, Kristo Yesu kafa ndiposa tupate upatanisho naye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ni upendo wa kipekee, upendo tusio stahili. Mstari wa 6. Upendo wa Mungu wa ajabu sio tu upendo tusio stahili, bali pia ni upendo usiofananishwa. Ni upendo usiofananishwa. Soma nami mstari wa 7 na 8. Biblia inasema, kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kudhubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Acha niguzie huo mstari kidogo. Yuwazungumzia hapa nikipeana mfano, ni kama jinsi rais wote huwa na bodyguard ambaye anawalinda, ama mtu yeyote ambaye ni mtu ambaye yuonekana ni mtu wa maana sana katika kijiji ama katika nchi ama katika ulimwengu, huwa anawekewa walinzi wa kumlinda wakati wowote. Si ati kwamba Huyo mtu ni mzuri, ama sio eti kwamba huyo mtu kuna kitu ingine ambayo anaweza peana inayoweza jenga zaidi, lakini huyu mtu ambaye anamlinda huyu mtu, itoke hapo kuna risasi ambayo imefyatuliwa kwa ajili ya huyu mtu ambaye analinda, katika sheria na katika kazi ambayo amepewa, ya kwanza ni chukua hiyo risasi ambayo imerushiwa huyo mtu. Ndio maana kukitokea risasi na labda rais yuko hapa, utaona hao ambao wanamlinda wote wamemfunikia ama wamemchukua, wamempeleka mbio, labda hata utajua gari iliwashwa ama ndege ilitua, ndio wamlinde. Lakini Biblia inasema ni kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kudhubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Kwa hivyo mtu kama huyo kukufa, anakufa kwa ajili ya huyo mtu. Askari kukufa, akufa kwa sababu ya kulinda rais. Lakini tuambiwa tena katika mstari, nataka tuuelewe mzuri. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, kumaanisha kwamba sisi tungekuwa watu wenye haki, Kristo angekufa. Lakini Kristo yuakufa kwa sababu sisi hakuna kitu mzuri tulikuwa nayo. Mstari wa 8 unasema bali Mungu. Neno bali lina maana kuonyesha tofauti sana. Tofauti sana. Ya kwamba Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu. Kristo alikufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo tumesema kwa ajili na yetu ni kwamba kuna kusudio ya kufa kwake Kristo Yesu ambao ni sisi kututafuta. Kwa hivyo ni upendo usiofananishwa. Huu si upendo ambao tunausikia katika runinga zetu ama katika ulimwengu. Eti mtu anapenda mwingine mpaka anajiua kwa sababu huyo mtu amemuondokea ama amemwacha. Hapana, si upendo wa jinsi hii. Ama ati upendo ambao mtu anakasirika anamaliza familia yake ama watoto wake. Hapana, huo sio upendo. Hatuzungumzii huo upendo. Ama upendo ambao unapendwa saa hii na kesho mtu hakupendi tena. Hatuzungumzii huo upendo. Huu ni upendo wa ajabu. Ndio tunasema upendo wa ajabu, kwa sababu katika mafikira na mawazo ya mwanadamu huwezi penda mtu ambaye hakupendi. Ukweli. Lakini Mungu, kwa sababu upendo wake hauna mipaka, ni upendo wa ajabu, akatupenda jinsi tulivyo. Tumshukuru Mungu kwa sababu mstari wa 8 umesema basi bali Mungu aonyesha upendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, tukiwa hatustahili, tukiwa adui wake, bado akaja kwetu sisi. Najua labda tungepeana mfano ama tuseme uende ukatendee adui yako sawa sawa, utasema hai, utaanza kuhesabu mambo ambayo huyo adui amekufanyia na utasema siwezi mimi. Lakini Mungu hakuhesabu mambo ambayo wewe ulifanya. Sijui labda angetoa rekodi, rekodi yetu itakuwa inatoshanaje? Sijui faili yetu itakuwa inatoshanaje? Mimi sijui yangu itakuwa kubwa ama ndogo, ama yako itakuwa imezidi yangu. Lakini kwa ajili yetu sisi Yesu alikufa ndiposa tupate upatanisho. Sio kwamba upendo wa Mungu wa ajabu ni upendo tusiostahili na ni upendo usiofananishwa, bali pia la mwisho ni upendo usio na kikomo. Upendo usio na kikomo. Ama ukipenda upendo unao umilele. Upendo ambao hubadiliki. Upendo usio na kikomo. Mstari wa 9 Biblia inasema hivi: Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake. Tusimamie hapo. Tukiisha kuhesabiwa haki kwa ajili ya damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa hivyo tunahesabiwa haki kwa njia tu moja pekee ya Kristo Yesu. Kazi ya Kristo Yesu ambayo alikuwa anafanya msalabani anapotufunulia upendo ni kuokoa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana Yohana 1:12 anasema wote ambao waaminio yeye Kristo Yesu yuwapa uwezo wa kuwa wana wake. Hatuwezi kuwa wana katika ufalme wa mbingu pasipo Yesu. Ni kwa njia tu ya Yesu tunapata upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anapozungumzia kuhusu damu ya Kristo Yesu na kazi ambayo inakamilisha ya kuleta upatanisho wetu na Mungu, wa kutuokoa sisi, kuna hatua ambazo Yesu na wokovu huu Yesu anazidi kutuokoa. Upendo huu unazidi kuwa usio na kikomo, unazidi kuwa na umilele. Mstari wa 9 umesema tukaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Ghadhabu ya nani? Tukaokolewa kutokana na ghadhabu ya Mungu. Ndiyo ambao huwa tunaita kuhesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Mungu akikutazama akutazami kulingana na rekodi aliyo nayo ya dhambi zako, bali kwa sababu ya kukubali Kristo Yesu na kufanyika mwana katika ufalme wa mbingu, akikutazama yuaona Kristo na kazi ambayo amekamilisha msalabani kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tunasema kuhesabiwa haki. Hakuna kuhesabiwa haki pasipo damu ya Kristo Yesu. Biblia, Paulo yuendelea na kusema katika Biblia ya kwamba kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana, zaidi sana baada ya kupatanishwa. Wakati nasema upendo usio na kikomo, yuatupa ufunuo kwamba twaendelea kuokolewa hata wa sasa. Ya kwamba tuliokolewa, kwa kimombo tunasema we are saved, na huu upendo ambao una kikomo, Yesu hakutuokoa na akakamilisha kazi pale. Ati akasema sasa kwa sababu nimewaokoa hapo pengine mjipange. Hapana. Alipotuokoa msalabani na tunapookolewa na yeye, tunapoondolelewa ghadhabu ya Mungu juu ya maisha yetu na kutundikwa, kufanywa wana, kukuwa na uwana wa kimbingu ambao tunaita sonship katika ufalme wa mbingu. Biblia inasema you are sons. Tunafanyika wana katika ufalme wa mbingu. Lakini kwa sababu tuko katika maisha haya na hatujajiunga na Kristo Yesu mahali alipoenda kutuandalia makao, kuna kazi ambayo inaendelea. Bado hujakuwa laini kabisa, bado unapambana na maisha ya hapa, ya kwamba Kristo Yesu alikuokoa kutokana na ghadhabu ya Mungu na akakuokoa kutokana na nguvu ya dhambi ambayo ilikuwa juu yako. Lakini sio hiyo tu, twaendelea kuokolewa kutokana na ambayo tunaita kusafishwa, sanctification, ya kwamba tunaendelea kuoshwa kila siku kutokana na tuko katika uwepo wa dhambi. Uzungukako hivi, mwili inakwambia si uchukue hii, fanya hii. Hapana, hiyo ni dhambi. Hii hapana, hii hapana. Kwa sababu mili yetu tuko katika vita ambavyo sio za ugali, bali ni vita vya kiroho. Roho inataka kutenda yaliyo mema, bali nao mwili Na unataka kwenda kinyume na jinsi Roho inavyonena. Na hivyo tunaokolewa wa sasa, wakati tunaposema tunaoshwa, tunasema kuoshwa kwa damu itutakasayo. Damu yafanya nini? Yatutakasa. Kwa hivyo hata sasa tunazidi kutakaswa na damu ya Kristo Yesu, tukiwa katika uweponi huu, katika ulimwengu huu ambao umejawa na mambo ambayo yanaenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba. Paulo yasema, neno la Mungu lasema mstari wa 10, wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Tumeshaupokea huo upatanisho. Kirejelea huo mstari wa 10, kupatanishwa tukaokolewa katika uzima wake. Katika uzima wake. Kumaanisha kuna mahali ambapo tunaelekea. Hatukomei hapa. Katika uzima wakati huu kwa sasa twafurahia uzima wa milele kwa upande, kwa kiwango fulani. Lakini kuna ile kufurahia milele na milele uzima huu wa milele uweponi mwa nani? Mwa Mungu. Na hiyo ndio ambao tunasema hatua anapotufunulia upendo wake usio na kikomo, ya kwamba tunaita glorification, yani tutaokolewa. Hiyo ndio neno ambalo anatumia, tutaokolewa. Yani acha niweke tu kwa Kiswahili hizo watu watatu, ya kwamba twaokolewa kwa sasa, hata waleo yeyote asikiae ujumbe wa Kristo Yesu ama Injili na kupokea Kristo Yesu katika maisha yake, damu ya Kristo Yesu bado iko fresh kuokoa na kusamehe na kuondolea mtu ghadhabu ama hasira ya Mungu juu ya maisha yake, juu ya dhambi, na kuleta kufunua upendo mkuu na baraka zijazo kwa kumpokea Kristo Yesu. Kwa hivyo ndio nasema twaokolewa sasa. Alafu twaendelea kuokolewa, ambako ni kuendelea kutakaswa, damu itutakasayo, na tutaokolewa baada ya kutakaswa. Kuna ile sasa tukianza kuimba parapanda ikilia, tunaimbanga nyimbo gani? Ni kungoja hapo chini na kwenda kaburini ni papo. Shikilia hapo. Unapaa mbinguni katika mwili huu wa nyama na mwili. Tunaposema tunapaa mbinguni, tutakuwa Kiswahili, tutakuwa tumebadilishwa na kupewa miili ambayo imetukuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaita glorification. Kazi ya Kristo Yesu msalabani inatufanyia mambo mengi kama Wakristo. Ndio tunasema upendo wa Mungu ni wa ajabu, kwa sababu upendo huu ndio unafanya hayo mambo yote. Ni wa ajabu kwa sababu wa mwanadamu huisha. Kweli au sio kweli? Wa mwanadamu huisha. Mnafanya harusi leo, baada ya miaka 5 wameachana. Shida iko wapi? Ai, mimi sikuwa nampenda. Ulikuwa unafanya nini? Upendo usio na kikomo. Yafaa sisi tufurahie ndani ya huyu Kristo Yesu. Yafaa tuelewe hata wakati tunapokumbuka kifo chake msalabani, tukumbuke upendo huu aliotufunulia sisi, tukiwa hatujifahamu, yani tukiwa hatuna nguvu, tukiwa watu wenye dhambi, tukiwa watu ambao ni waovu, watu ambao wasiofanya nini? Wasiopendeza kwake, wasiostahili, watu ambao ni adui wake. Na tunapo Fanya na kutafakari kuhusu kazi yake ya msalabani inatupa ushindi na tumaini ya kwamba bado Kristo yu pamoja nasi katika safari hii na anaendelea kufanya kazi ambayo alianzisha. Paulo yuatukumbusha ya kwamba aliyeanzisha kazi njema katika maisha yetu ataiendeleza mpaka aone mwisho wa hiyo kazi, mpaka kuitimiliza ama kuhitimisha hiyo kazi. Sijui kama huu upendo tunaufahamu. Sijui kama tumekuwa watu ambao tumepokea upendo huu. Sijui kama tumepokea huu upendo ambao Mungu alipeana, ambao ni Kristo Yesu katika maisha yetu. Kwa sababu kubadilishwa na kufurahia upendo huu na uzima ambao tunao ndani ya Kristo Yesu na kufurahia maisha ya ng'ambo tukivuka mpaka tumjue huyu Kristo Yesu. Inamisha kichwa chako tuombe. Bwana, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Tunasema ni asante kwa upendo wa ajabu ambao unatufunulia ndani yako Kristo Yesu Mungu wetu. Tunasema ni asante kwa sababu ni upendo ambao hatustahili. Ni upendo ambao hauwezi fananishwa na upendo mwingine. Ni upendo ambao hauna kikomo, Mungu ishie milele. Na tunasema ni asante kwa sababu wewe unatupenda na unakusudia mema katika maisha yetu. Tunasema ni asante kwa sababu hatuko jinsi tulivyokuwa, bali tuendelea kufananishwa nawe katika maisha yetu ya kila siku. Tunakushukuru na kukutukuza kwa ujumbe huu. Tunaomba kwamba Bwana utazidi kukuwa Mungu wa karibu katika maisha yetu. Tutazidi kutangaza ushindi wako ndani ya maisha yetu, Mungu ishie milele. Tunakushukuru kwa sababu ya ujumbe huu kwa wote ambao unaowafikia Bwana, na nikiomba kwa ajili ya wote ambao hawajapata ufunuo wa upendo huu popote walipo, Mungu na wainua uweponi mwako katika jina la Yesu Kristo, na kuomba kwamba Bwana utawatembelea na kuwafikia kwa njia ya kipekee, ili Bwana wanapokutambua na kufanya Mwokozi wa maisha yao, Bwana watatembea katika uhuru unaouleta wa kutupa ushindi juu ya dhambi na kutuondolea ghadhabu na hasira ya Mungu iliyo juu ya maisha yetu. Tunakushukuru na kukutukuza. Tunaomba tunapozidi kukutumainia katika maisha haya, tukazidi kutegemea katika kila hatua maisha yetu. Kwa maana tunashukuru ndani ya Mwokozi wetu aliye Bwana na Mwokozi wetu, tuomba na kushukuru. Amina, amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe na Bwana. Mbarikiwe na Bwana. Nazidi kutujenga ndani yake.
Number 80.